Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Leo tumeletea tafsiri ya ndoto mtu kuona ameibiwa kabati lake au anaibiwa kabati lake. Mwenye kuona anaibiwa kabati lake, basi atambue na afahamu ya kuwa kuna mtu anampeleleza siri zake au ameshazijua siri zake zote ambazo hataki watu wazijue. Basi kuna mtu amempeleleza kwa namna yeyote na ameshazijua, au anampeleleza kwa namna yeyote na atazijua ndoto hizo, atazijua siri hizo. Kwa hivyo awe makini katika majambo anayoyafanya. Au ndoto hii huweza ikajulisha mtu huyo kama ni mwanandoa, ikiwa ni mwanamke ama mwanamme, basi huweza ikajulisha ndoto hii mmojawapo wa ndoa hiyo anachepuka, yani anafanya uzinifu. Mwenye kuona anaibiwa kabati lake. Kwa hivyo huyo anayeona basi atambue mwenza wake anatoka ndani ya ndoa insha Allahu taala. Lakini hekima inahitajika, sio unaona ndoto hii tena unamfuata mwenzako, wewe ni umeambiwa au unafanya la. Hekima inahitajika kwa sababu hizi ndoto pia zinaleta maana kwa mujibu wa mwotaji. Pia kadhalika tarehe na siku za mwindamo wa mwenzi, lakini pia vile vile kuna siku ambazo ndoto zinatafsiriwa kinyume na kuna ndoto ambazo zinatafsiriwa kinyume. Kwa hivyo tuelewane hapa. Hekima inahitajika katika hili na katika kujua mambo haya insha Allahu taala. Karibu tena katika chaneli yetu ya Tibatul Mujarrabu, na endelea kufuatana nasi, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment na kulike insha Allah.